Ilitokea miaka ya nyuma sana katika kipindi cha Nabii Ezekiel, Nabii Isaya na kipindi cha Mfalme Hezekiel. Mungu alimtuma Isaya akasema, nenda kamwambie Mfalme Hezekia kwamba kwa ugonjwa huu anaoumwa hawezi kupona, atakufa. Nazungumza kuwa na hazina ya mema kwenye maisha yako, kuwa na hazina ya matendo mazuri mbele za uso wa Mungu itakusaidia wewe siku moja kumdai Mungu, mabaya yakakuacha, mabaya yakakukimbia, mabaya yakafutwa, kifo kikazuiliwa usife, hukumu ikazuiliwa usihukumiwe, sababu ya yale mema unayotenda kwa ajili ya Mungu. Isaya aliambiwa utakufa wala hutapona, weka urithi, weka mipango mizuri kwa ajili ya watoto wako. Na Biblia inaniambia Isaya akasema mimi sifi. Alikataa, umri ulikuwa hautoshi, alikuwa bado ni kijana mdogo alipoanza kutawala. Akasema sifi, ufalme ni mzuri, madaraka ni mazuri. Hivyo akageuza uso wake akaanza kumtafuta Bwana. Biblia inasema akalia mbele za Bwana, halii machozi kuomba msamaha, halii mbele za Mungu kutia huruma tu, hapana. Alipeleka hoja ya matendo yake mazuri, akaanza kumkumbusha Bwana. Cha kwanza akamwambia Bwana, kumbuka nilivyotembea mbele zako kwa ukamilifu tangu utoto wangu, nilivyofundishwa utakatifu, nilijifunza kutembea mbele zako kwa utakatifu. Akasema mimi ndo niliyezivunja madhabahu za kishetani, za kichawi, za baba yangu, zile za uganga alizokuwa anaabudu miungu, mimi ndo nilivunja nikakujengea madhabahu zako Mungu wewe. Inakuwaje nataka nife? Ndipo Mungu akasema, kwa hiyo hoja nakupa miaka mingine 15, rudi utaishi na ugonjwa wako unaondolewa. Biblia katika kitabu cha Isaya inasema, njoni tusemezane, eleza mambo yako yote, nikumbushe kama kuna jambo jema lolote uliwahi kulifanya, nikumbushe. Kumbe mambo haya mawili unaona namna ambavyo Mungu anayaangalia. Anachokiangalia ni hoja, anachokiangalia ni kumbukumbu zako wewe, hoja unayopeleka mbele za Mungu wakati wa shida yako, lakini kumbukumbu unazomkumbusha za matendo yako mazuri ulizowahi kuzifanya siku za afya yako, siku za utajiri wako, siku ulipokuwa na cheo, madaraka kazini kwako, siku ulipokuwa na nafasi katika jamii ulifanya nini? Ulipokuwa tajiri ulifanya nini? Sijui kama naongea na mtu. Usiende mbele za Mungu na machozi peke yake, haisaidii. Wengi walishalia wakatia huruma, Mungu aliwasukumia kwenye ziwa la moto. Wengi walienda wakalia tu makelele matupu, wewe Mungu naomba, aliwasukumia kwenye kifo, aliwasukumia kwenye adhabu. Unachohitaji, nakwambia kama nabii wa Bwana, nakwambia kama mjumbe wa habari njema, unachohitaji kuwa nacho sasa hivi ulivyo na nafasi, hivi ulivyo na biashara zako zinaenda, ni muda wako kuingia nyumbani mwa Bwana ukaacha biashara yako. Ni muda wako kutenga fungu kwa ajili ya kusaidia wengine wasiojiweza, ambao hawana kitu, wana shida, wana wagonjwa, wana njaa, wasaidie. Ni pale ambapo unaona kuna kanisa wanajenga, nenda kawasaidie mifuko ya simenti, nondo, wape. Ile ni hazina yako. Siku mtoto wako anakuwa chokoraa na ulikuwa unatamani aje kuwa kiongozi fulani, unamsomesha shule nzuri kabisa, lakini mtoto anakuwa mvuta bangi, mtoto ameamua kuwa kahaba, na kuambia usianze kumchapa fimbo na kumpeleka polisi ukamwadhibu. Usimpeleke kwa mganga wa kienyeji wakamwague. Mkumbushe Bwana kwamba niliwahi kujenga kanisa fulani, mtoto wangu naomba awe salama. Mungu atakumbuka sadaka, atarudi kwa ajili ya mtoto wako. Hazina yako itumie vizuri. Unapokuwa mwenye cheo, saidia wengine. Usiwe mtu anayependa rushwa kila wakati. Unapenda rushwa kwa kila mtu tu, hata wanyonge wasio na kitu. Mtu anaenda kuuza kuku ili akupe wewe rushwa. Unafikiri siku ya shida yako Mungu atakuangalia vipi wewe? Mtu anaenda kuuza shamba lake, kiploti chake, ili atatue shida yake, lakini ulikuwa na uwezo wa kumtatulia shida yake kwa haki kabisa, bila malipo yoyote, bila rushwa, lakini wewe unatanguliza rushwa. Hivi siku ya shida yako wewe, Siku ya shida ya mume wako, siku ya shida ya mtoto wako, siku ya shida ya mke wako, siku ya shida ya wazazi wako, utamlilia Mungu gani atakaye kusikia wewe? Siku wewe utakapopata tatizo ukaumwa, fedha ikakataa kukusaidia, waganga wakashindwa, madaktari wakashindwa, watakwambia kilichobakia nendo kaombe Mungu, labda tutapona. Mungu gani atakaye kusikia madhabahuni? Kanisa gani litakuombea ukapona wewe, wakati siku ulipokuwa na nafasi ya kusaidia wengine haukusaidia? Narudia tena, Hezekia alikuwa ni mfalme, lakini aliwasikiliza manabii, na ndipo siku ambayo Nabii Isaya anamwambia utakufa, weka ulisi vizuri. Alisema hapana nabii, naomba nisife niishi, nile maisha tena, uongozi ni mzuri. Lakini nabii akasema nini kitakachofanya usife? Akasema niliwahi kuzibomoa madhabahu za baba yangu, madhabahu za uganga wa kienyeji. Unayo nafasi muda huu, haujachelewa. Anza leo, anza kesho, anza kesho kutwa. Saidia wengine, jenga makanisa, hudumia madhabahu za Bwana. Mimi hapa leo natumia bando kukufikia wewe. Unayo nafasi ya kusema nabii, shika 2000 yangu hii, uendelee kuhubiri mahubiri. Unayo nafasi ya kufanya mema zaidi kuliko kukaza kuendelea kufanya mabaya. Mungu akusaidie. Ni mtumishi wa Bwana Nabii G7 Mwasomola. Ubarikiwe na Mungu. Amen.